Na ndio nimesema, na mimi nataka nirudia tarehe 1 2026, kila kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuongoza lazima atoe track record yake. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, huku Kakamega mnachagua MCA kwa sababu ya sura? Mnachagua mjumbe kwa sababu ako na ndevu? Mnachagua yule governor kwa sababu ya hairstyle? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya. Kama ni mtu ni mzembe, amekuwa uongozi miaka 5, miaka 10, miaka 20 na hakuna chochote amefanya, si huyo ni mtu wa kusafirishwa mbio mbio aende nyumbani? Ama namna gani, Kakamega bwana? Tunaelewana? Kila kiongozi akuje na rekodi yake, ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamaa nashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa nyumba ngapi hapa Kakamega? Ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake. Kama mtu ni bure si aende nyumbani? Kwa hivyo wale majamaa nimewauliza maswali. Unajua niliwauliza maswali juzi, wakasema ati mimi nawaonea. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana ni 40. Sasa nimemuuliza na hii 40 umefanya nini? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Ah, huyo ni mtu bure sana bwana. Na hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya, nani hajafanya? Kakamega hoye! Kakamega hoye!
Oye!
Mnasema tuko tayari? Kwa hivyo nyinyi Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na nyinyi mnasemaje? Na kwa sababu wachezaji hodari ambao wameweka Kenya yetu kwenye ramani ya soka katika taifa letu wanatoka hapa Kakamega. Ndio niliamua nikamwambia huyu Italanyi ya kwamba hii stadium ambayo ilikuwa inajengwa na county government sasa aniwachie mimi nimjenge nimalize. This is the last time tunacheza mpira katika kiwanja ambayo haina canopy, ambayo haijamalizika. Kabla ya Disemba mimi nitakuwa nimekamilisha uwanja huu na itakuwa uwanja mkubwa sana katika Western Kenya. Nyinyi mnanielewa? This will be a 25,000 seater stadium, the largest in Western Kenya. Inashinda ile ya Bungoma, inashinda ile ya Homa Bay, inashinda ya Kisumu, inashinda ya Eldoret. Hii ya Kakamega ndio itakuwa the largest stadium in Western Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na tayari nimempatia ilani yule contractor. Nimemwambia asipotengeneza hii haraka haraka, mimi nitamwambia aende atafute kazi ingine. Tunaelewana? Kwa hivyo I have committed 1.4 billion shillings to complete this stadium and it is going to be complete before December this year. Tunaelewana bwana? Si mnajua tuko na mchezo ya AFCON 2027. Kwani mnafikiri hiyo mchezo itachezwa wapi? Kwanza ile Talanta Stadium ambayo nimesema ibadilishwe jina iitwe Raila Odinga International Stadium. Tutakamilisha hii Januari. This January it will be complete. Nyinyi mnanielewa? Na tutaanza kutumia tukingojea 2027.
Tuweze kutumia katika michezo ile ya AFCON. Na sio hiyo stadium peke yake, tunajenga stadium 21 kwa sababu vijana wetu wa Kenya tunataka kuhakikisha kwamba ile talanta wako naye ya kimichezo ya aina mbalimbali tuweze kuwasaidia kuwe na sports infrastructure so that we can tap into the talents and the knowledge and expertise of the young people of Kenya, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Kwa sababu niko na barabara nyingi nimeanzisha ujenzi wake hapa Kakamega. Mimi nitakuja hapa, nimeleta contractors wengi wa kuunganisha stima. Mimi nataka kuunganisha manyumba 34,000 mpya kwa stima hapa Kakamega. And I am coming in February kuhakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Tumekubaliana? Ndio mimi nawaeleza my friends, hii Kenya tutaibadilisha na tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Mimi niliwaambia ya kwamba tutaanza kujenga barabara ile inatoka Nairobi. Watu wengi wamelala barabarani hapa wakikuja Krismasi, si ni kweli? Hiyo barabara nimeanzisha tayari na nimesema ikifika Mau Summit pale, mimi nataka barabara moja ikuje Eldoret, ikuje hapa Kakamega, iende Bungoma, iende Malaba, ndio tuunganishe na DRC na Uganda. Ama mnatakaje? Kakamega tuendelee namna hiyo? Tujipange. Tujipange tuende mbele. Hii Kakamega imechelewa na maendeleo miaka nyingi, na nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Kakamega itakuwa katikati ya maendeleo tukisonga mbele. Mnanielewa? Na ndio sababu mkiona budget ya serikali tumeweka pesa Kakamega bilioni 35 mwaka huu. 35 billion shillings, the largest investment of government resources in the history of Kakamega County. Tumeweka katika Kakamega County hii. Hapa tumeweka 1.4 billion. Kule kwa airport tumeweka milioni 400. Hapa kwa hospital yenu referral 6 tumeweka another 1 billion shillings. Housing tumeweka 15 billion. Mambo ya masoko tunajenga soko 20 mpya tumeweka 2.5 billion. Tunajenga hostels ya vijana wa Kakamega County wa Kenya Medical Training Center ya hapa university yetu ya Masinde Muliro ya wanafunzi 10,000 na tumeweka shilingi bilioni 3.5 kufanya hiyo kazi. And tumeweka pesa nyingi kwa barabara, tumeweka pesa nyingi kwa stima, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kakamega, Kakamega haitabaki nyuma tena tukienda mbele. Nyinyi mnanielewa?